Kwa majina naitwa Laurensia Dickson, ni mama wa mtoto huyu Abednego Matias. Mtoto ana miaka 3 na miezi kama 6 hivi. Alianza kuugua 2022. Siku moja mtoto nikiwa sipo katika mazingira ya nyumbani, baada ya kufika hapa nyumbani nikakuta mtoto analialia. Wakubwa zake wakaniambia, mama, mtoto analia, amechoma mfupa wa samaki. Ndo nikamshika mtoto kumwangalia, sioni kitu kilichomchoma mdomoni. Mtoto analia tu, ameshindwa hata kula. Asubuhi yake nikamwangalia tena mtoto yuko hivyo tu, hali yani analia tu. Baada ya siku mbili tatu yakatokezea kama madonda. Ndo nikampeleka zahanati Mwangika. Nikapewa dawa, mtoto akaendelea kuwa kama yuko vizuri vizuri hivi, lakini bado udenda unatoka. Baada ya wiki kama 2 hivi zikapita, madonda tena yakatoka. Hali ikawa ndo mbaya zaidi. Nikamrudisha tena zahanati. Nikaambiwa nimpeleke hospitali ya wilaya ya Magu. Nikampeleka hospitali ya wilaya ya Magu. Nikashauriwa nimpeleke Seketule. Nikampeleka Seketule. Seketule nilipofika nikaambiwa nimpeleke Bugando. Bugando nilimpeleka, vipimo wakachukua, nikauliza tatizo la mtoto ni nini? Nikaambiwa mama, jali dawa mtoto atapona. Nimekaa wiki 2, tatizo liko pale pale. Nikauliza tena, jamani, mtoto wangu mbona sioni chochote kinachofanyika hapa? Ndio nikaambiwa kwamba subiria rufaa tukupe umpeleke mtoto Muhimbili, maana kifaa kimoja hapa hakipo cha kumsaidia huyo mtoto wako. Ndio nikasubiri hiyo rufaa nikapewa. Ndio nikarudi nyumbani. Kulingana na mazingira ya nyumbani sasa, nilipofika wakasema kwamba basi tukae tu hivyo, tutafute wadau ambao wataweza kukusaidia. Nimekaa nimekaa, mtoto saizi ana mwaka na miezi 6 anasumbuliwa na tatizo hili. Kula kwake ni kwa shida shida, unatafuta vyakula ambavyo anavipendelea, kwa mfano samaki, juisi, ndizi. Yaani unakuwa unatafuta tafuta kulingana na mazingira yangu. Nakaa naye hivyo tu kwa kuteseka teseka hivyo. Hivyo nilikuwa naomba wadau kwa hali na mali wapate kunisaidia. Kwa hivi sasa sina fedha yoyote ile na mtoto anaendelea kutaabika.
Mimi kwa jina naitwa Matias Makoja Madaha, ni mkazi wa kijiji cha Mwangika, kata ya Mwabomba, wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza. Mimi ni baba mzazi wa mtoto anayeitwa Abednego Matias. Ndugu wa Tanzania wenzangu na wadau wote, mapadri, mashehe, maaskofu na wachungaji na wainjilisti, naomba msaada wenu ili niweze kumhudumia mtoto wangu. Namuomba Mama Samia, rais wetu wa Tanzania, naye mahali alipo akinisikia aweze kunisaidia.
Tatizo la mtoto huyu Abednego nimelifahamu toka mwezi wa kwanza 2022. Aliletwa katika zahanati yetu hapa Mwangika, tukampa huduma ya kawaida, baadaye akarudi nyumbani, ila baada kama ya siku 3 akawa amerudishwa tena pale zahanati. Kutokana na tatizo kuwa linaendelea kuwa baya, lina hali ngumu, ikabidi tumpe rufaa, tukamshauri ampeleke mtoto katika level nyingine ya juu. Alimpeleka Magu hospitali. Baada ya hapo alishauriwa mtoto ampeleke Bugando. Kwa baada ya kumpeleka Bugando tulikuwa tunaendelea kumfuatilia, akarudi. Tulivyokuja kumuuliza akasema ametumwa kwenda KCMC Muhimbili.
Mimi kwa jina naitwa George Ernest Joseph, ni afisa mtendaji wa kijiji cha Mwangika ambacho kipo kata ya Mwabomba. Tatizo la huyu mtoto ni kweli nalifahamu, na mara ya kwanza nilipomuona nilitaka kuwajua wazazi wake, na nikaelekezwa walipo na nikafika nikazungumza na wazazi hawa. Kweli wazazi wamenieleza na wakaniambia kwamba wamehangaika sana Kuweza kupata matibabu ya huyu mtoto mpaka Bugando, lakini mpaka kufikia hapa hawajapata mafanikio yoyote. Hali ya mtoto kama mnavyoiona, mtoto kweli ulimi umekuwa ni mkubwa na umeshindwa hata kupata matibabu. Na kweli wazazi walijaribu kunieleza kwamba wanahitaji kupata msaada kutoka kwa viongozi mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi, na serikali iweze kuwashika mkono ili kuweza kumsaidia mtoto huyu, kwa sababu wanateseka sana na wamehangaika sana. Wanaomba wadau mbalimbali, kama kuna wafadhili basi waweze kujitokeza kuweza kumsaidia mtoto huyu ili naye aweze kurudi katika hali yake ya kawaida.
Naitwa Germanus Savinius Masala Florence, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mwangika, kata ya Mwabomba, wilaya ya Kwimba, mkoa wa Mwanza. Nazungumzia kuhusu tatizo la kuomba msaada kwa wazazi na huyu mtoto. Mtoto huyu nimepokea taarifa zake na nimejaribu kushiriki sana kuweza kupata kwamba tumsaidieje huyu mtoto. Lakini kutokana na hali ya kimaisha ya familia hii magumu, hivyo kulingana na hali ya mtoto ambaye ni taifa la kesho. Wapendwa wa Tanzania wenzangu, naomba sana msaada wenu wote walioko ndani ya nchi ya Tanzania na wale wote ambao wako nje ya nchi ya Tanzania lakini ni Watanzania na wasiokuwa Watanzania, wamhurumie huyu mtoto ili aweze kupata mahitaji yanayohitajika, aondokewe na tatizo alilo nalo. Kwa kweli linatisha.
Kwa jina naitwa Mheshimiwa Mede Sostenes Kijika, diwani kata ya Mwabomba iliyopo halmashauri ya wilaya ya Kwimba mkoa wa Mwanza. Kuna mtoto anayehangaika kwa muda mrefu ambaye anaitwa Abednego Matias. Kusema kweli mtoto huyu amehangaika sana, ana ugonjwa ulimi umetoka nje ambao umemsumbua kwa muda mrefu hivi sasa. Lakini mimi nipende tu kusema kwamba niwaombe wadau mbalimbali wa kama wana uwezo waweze kumsaidia huyu mtoto kwa njia yoyote ile, ikiwemo hata ya kumtafutia wafadhili ili kusudi wakaweze kumpatia matibabu akaweze kupona huyu mtoto. Na ukimwangalia kwa kweli huyu mtoto anahangaika sana na huo ugonjwa unamtesa.